Utabaki kuwa Mungu, utabaki, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila mmoja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule,
Tuonane, tuonane, tuonane
tuonane, tuonane,
Kifo, kifo, kipo popote tulipo, kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah.
Za kutumikia vema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kwa utaratibu tutakapokwenda sasa hivi, tutaanza na wanafamilia wale ambao wako ndani, watatoka ndani hapo waje nje, wafike kwa mstari. Kuna ndoo ya maji wananawa. Basi wanafamilia wakimaliza kula, basi tutawakaribisha watu wengine waombolezaji wote kwa ajili ya chakula. Tunazo bufe mbili, tutaanza na bufe moja hii hapa. Basi wanafamilia wakiwa wanaendelea kumaliza, basi hata wengine tutakaribishwa kwenye bufe ya pili. Karibuni sana.
Wapendwa, taarifa ndo hiyo. Tunaanza na wanafamilia wote ambao mtakuwa ndani na waombolezaji.
Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda.
Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba. Tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu.
Salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo.
Kama ifuatavyo, inaonekana ulikuwa hujafika, imesema Sospater Katrima, Nestori Hansi, Evodius Barinaba, Alfred Ngaiza, mtaa wa Bukango, Kabare Sekondari, Omutekanasha Maruku, mjumbe wa halmashauri kuu CCM mkoa wa Kagera, Mr. Novatus Nkwama, koti la Baba Maruku, Kishonga muungano wa Wakilishi, Kiratwa Ijaibwera, UWT Maruku, shule ya msingi Makonge, Abagamba kama Itawa, kasi mpya Maruku, Abaindaguma, Chama cha Mapinduzi kata Maruku. Tuinuane Maruku, wastaafu kata Maruku, Bunuka Ngoma. Kwa hiyo niwataja, naomba tukasogee mbele, ukifika na ukabidhi.
Abaferwa aba kutwarwa omwana wabo, abatwarwa omuzaire wabo n'omugonzibwa wabo, tugira tuti waitu mpora mpora muno, naitwe twemamo kushasha mu familia egi, mara twaleta erambirambi yaitu nitugira tuti mugitole omukama akamwe yamwenda muno amura amunyamike asaine mbali amuteekatekeire waitu mpora. Nishaba ali kusika ne family ne rambirambi familia agitole.
Kutana naye hivi majuzi. Kwa hivyo tunaungana na waombolezaji pamoja na familia katika masikitiko haya makubwa. Lakini pia umoja huu umedumu miaka 50 sasa. Ikitokea hivi kwa mapenzi ya Mungu, tunaiambia familia bado kuna nafasi ambayo kama itatokea kuna mwanafamilia angependa kuendelea kuvaa viatu vya marehemu, inawezekana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Masuala ya ku.
Kishombo, ndugu mjane wa marehemu, ndugu Abarenge na Barenge kazi, waombolezaji, wafiwa wote, mabibi na mabwana. Ni takriban siku mbili zilizopita ayambikire mwalimu omo waitawa ndugu marehemu Mwombeki Kishombo, namfahamu tangia miaka ya 1980. Wakati huo nilikuwa kijana mdogo. Mwalimu Mwombeki marehemu alikuwa anatumwa na marehemu baba yake Mwalimu Godfried Kishombo kuja Itawa kumwona Mwalimu Justus Nkwama, maana walikuwa wote Mwalimu Kishombo Godfried na Mwalimu Justus Nkwama walikuwa ni wanachama wa chama cha kuweka na kukopa cha Itawa. Baadaye marehemu Mwombeki nikamfahamu kupitia kwa ndugu yangu Gerard Ruiza wa hapa Maruku. Rambirambi yangu nampa dada Godfrida Kishombo kwa sababu kuu mbili za msingi zifuatazo. Dada Godfrida Kishombo tumesoma wote chuo cha ustawi wa jamii Dar es Salaam mwaka wa 1990 mpaka 93. Huyu dada alikuwa na akili nyingi sana na aliongoza kikosi chetu group discussion tukiwa na dada Joan Maria Leonard Mutungi Nimbeya. Lakini dada huyu mnamo mwaka wa ilikuwa 2012 Mwalimu Bayusa alipofariki Itawa, dada huyu alitoka Dar es Salaam, dada Godfrida Rutananturwa Kishombo alikuja Itawa akamara yo kimo banya kutura Nyembwe malejo binga. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake ninasema libarikiwe sana. Poleni wafiwa wote.
Asante, ameuliza mjampa siku.
Wastaafu kata Maruku. Kwa taratibu ya katiba kwa sababu Deus Kishombo alikuwa ni mwenzetu, alikuwa ni kiongozi mwenzetu, alitupenda sana, tulimpenda sana, alitumia nguvu zake zote kwa ajili ya chama. Kwa hiyo nimesimama mbele zenu kuweza kutoa rambirambi zetu, zitaletwa kwa mama mfiwa baada ya mazishi. Napenda niseme moja. Katika Mathayo 24:42 maneno yanasema kesheni mkiomba. Tali wabali namanya Deus Kishombo kugenda nanka ibwela nkalafa. Deus Kishombo mwana mto kintu kyo kujunasa ntujuraire muno tumepoteza, lakini tupate fundisho kwa dhehebu lako, kwa nia yako, kwa moyo wako, kwa wakati wowote tunapaswa kujiandaa. Hatujui siku wala saa. Asanteni sana.
Muda sio rafiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya familia ya mzee Alfred Ngaiza tunatoa rambirambi zetu kwa wafiwa, na msemaji aliyepita ameongea vizuri. Tujiandae, hatujui wakati wa kunyakuliwa, lakini tuwe na tumaini la milele kwamba wote waliotutangulia tutakutana sote tukiwa na afya njema na tutafurahia, tutaishi maisha ya amani. Natoa rambirambi zetu kwa familia. Asante.
Kwa majina naitwa Amini Juma Amini, mjumbe serikali ya mtaa wa Bukango. Sina maneno mengi zaidi ya kuipa pole familia, na pia rambirambi yangu nitaikabidhi kwa ndugu Eliet Kiombo. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kwa niaba ya familia ya mzee Nestori Hans, waishio hapa na waishio maeneo mengine, wanatoa pole sana katika familia ya Mwalimu Deus Kishombo. Na kwa hiyo tunatoa pole kwa familia yote ya marehemu Kishombo, na tunasema Mungu amweke mahali pema. Kwa hiyo kwa niaba ya familia ya mzee Nestori Hans, rambirambi yetu tutamkabidhi mama wa marehemu. Asante sana.
Chama cha Mapinduzi Kagera, ana mwenyewe anaweza kaunganisha. Mchungaji, karibu.
Kristo. Kwa niaba ya umoja wa koti la Baba Maruku, ambapo Mwalimu Deusdedith Kishombo alikuwa ni mwanachama mwenzetu, tumepokea kifo chake kwa masikitiko. Kwa utaratibu wa katiba yetu, tutatoa salamu za rambirambi kwa mama mjane. Naomba mwenzangu akabidhi. Lakini kwa muda wa siku 4 za msiba pamoja na matanga, umoja umetoa matenti haya kuhudumu siku hizo zote 4. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ndugu jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama kwa niaba ya umoja wa chama cha ukoo Abaindaguma. Mama mjane, mke wa marehemu, ni mwanachama chetu cha ukoo, na kwa majonzi makubwa tumesikitika sana kuondokewa na rafiki yetu, na rambirambi yetu inaelekezwa kwa mama mjane, mwana ukoo wetu. Tunasema poleni sana wanafamilia.
Familia za mzee Pius Banyenza na mkabidhi salamu za rambirambi Emmanuel Mulokozi. Nakupa pole sana mwanangu.
Toa pole kwa mama mjane ambaye ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Maruku. Naomba tumkabidhi rambirambi yake.
Iwe wanafamilia, ndugu waombolezaji wote, poleni na msiba, msiba mkubwa. Sisi ni chama cha Tuinuane Maruku kwenye mabano TUMA, ambacho marehemu alikuwa makamu wangu mwenyekiti. Hakika tumepoteza kiungo kikubwa. Tunawapa pole sana. Tunaomba kukabidhi rambirambi yetu. Huduma za kwanza zimeshatangulia kikatiba, sasa hivi tunakabidhi bahasha, lakini baada ya msiba, baada ya kuanua matanga, tutawasiliana na familia ili kuona stahiki za marehemu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wanakikundi wa Bagambakamo kutoka Itawa, tunawapa pole wafiwa wote. Tunampa pole mwanakikundi mwenzetu Anastela, tunaomba apokee rambirambi yake.
Kristo, mabibi na mabwana, kwa niaba ya kikundi cha Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Kata Maruku, tumeleta rambirambi kwa mwanachama mwenzetu ambaye ni Jovina Deus Kishombo, mke wa marehemu. Tunampa pole, uwe na matumaini katika Kristo. Amina.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Faris Burhani, ni mwenyekiti wa vijana wa CCM mkoa wa Kagera. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera, na mimi nimeondokewa. Mwalimu Kishombo, kama ambavyo wamesema walio wengi, alikuwa ni rafiki wa wote, alikuwa mtu wa wote, na mimi binafsi alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Lakini kwa leo tunaye kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Maruku ambaye ni mke wa marehemu Mwalimu Kishombo, ambaye kwa niaba yangu binafsi nitakabidhi salamu za rambirambi, lakini niseme tu kwamba kazi ya Mola haina makosa. Kwa sababu ya muda, niwashukuruni sana. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wana kitongoji cha Burukangoma tunaile tabia kwa mtu anapopatwa na mauti kama haya watamchangia rambirambi. Kwa hiyo rambirambi yetu ndogo, lakini wengine walileta, wakileta pelekea mama atakuwa anaandika. Kwa hiyo kilichopata jasho tunakabidhi kwa mama. Asante sana.
Nimesimama mbele yenu kwa majina, naitwa Mwalimu Methodius Majojo, ni mwalimu mkuu shule ya msingi Makonge, ambako tumefika hapa kwa niaba ya jamii ya shule ya msingi Makonge, walimu, kamati ya shule na wanafunzi. Shule ya msingi Makonge tuna mwanafunzi wetu Alexandria Njo. Mtoto huyu ni mwanafunzi wetu wa darasa la 7. Siku ya Alhamisi tulikuwa na mkutano wa wazazi tukiwa na baba yake aliyehudhuria mkutano huo wa wazazi. Kwa wazazi tuliokuwa kwenye mkutano ule, mtakumbuka ni mchango kiasi gani aliyoutoa babake na mtoto huyu ambaye leo hii ni marehemu, kwa niaba ya maendeleo ya shule yetu na jamii nzima ya shule ya msingi Makonge. Mimi Mwalimu Deus ni kakaangu, tulizaliwa wote Ibwera, nikajikuta nimeajiriwa Maruku. Nilipoanza kazi Anastasia na bababu kuna kakako Mombeki, japo sikumjua Mombeki sababu yeye Mombeki shule ya msingi alisomea Maruku, yani mashule ya msingi, na mimi nikasomea Katwe.
Lakini nilipofika alinipokea kama mdogo wake na tuliishi kwa kipindi chote cha miaka 31 ambayo nimeishi Maruku akiwa kama kakaangu. Lakini kwa namna nilivyoifahamu familia ya Mwalimu Godfrey Kishombo kutoka kwetu Ibwera Kishonga, yule baba aliwekeza katika kusomesha watoto wake Mzee Goti, na ndio mnaowaona hapa leo. Hakika Anastasia na Pa Godfrey walifanya kazi kubwa ya kusomesha watoto wao. Lakini Mwalimu Deus Mombeki Kishombo naye hakufanya kosa. Baada ya kuwa amekuwa mwajiriwa kwa kushirikiana na babake ambaye alikuwa ameelekea uzeeni na ndugu zake, alifanya kazi ya kusomesha wadogo wake ambao mimi wengine walikuwa wananifuata shule ya msingi nyuma, kuanzia Benedicta, kina Daisy, Deo na wadogo zao. Lakini Mwalimu Deus pia alifanya jitihada kubwa za kuwekeza katika kusomesha watoto wake. Leo hii mwanae Mziwanda mnaona amemwacha yuko darasa la 7. Ni kazi kubwa ambayo najua kama familia mnayo ya kuwalea watoto hawa ambao wanaendelea na shule. Na taarifa niliyokuwa nayo ilikuwa akitoka Ibwera siku ya Ijumaa, kesho yake ilikuwa anasafiri kumpeleka mwanae shule, lakini hakujaliwa kuifikia hiyo siku ya kuweza kumsafirisha mwanae shule. Mtoto huyu ambaye leo yuko darasa la 7, safari yake ya maisha ya shule ndio mwanzo kabisa anaanza. Basi kama staff ya Makonge, kama jamii ya Makonge, tukafikiria tuiombe jamii tulioko mahali hapa, walau kwa kidogo tutakachoweza kujaliwa tuweze kutimiza ndoto za Mwalimu Deusdedith Kishombo juu ya wanae ambao leo amewaacha wakiwa wadogo, mmoja wapo akiwa mwanafunzi wangu Alexandria wa darasa la 7. Niwaombe ndugu zangu,
Tunaishia kutoa rambirambi na kuondoka, lakini tunasahau kwamba aliyeondoka kaacha watoto, na watoto kwa sasa ndio wa muhimu zaidi, kwa sababu wanatakiwa kuendelea pale ambapo baba yao wamewaacha. Kwa sababu jambo hili umelileta kama dharura, na mimi natamani kuona likiwa endelevu, na kwa sababu umesema aliyefariki ni ndugu yako, mimi nikuombe pale utakapokuwa unawasimamia hawa watoto tuweze kuwasiliana kwa karibu, ili tuweze kuwa tunatoa michango kila itwayo leo ili kuweza kuwasogeza. Lakini kwa hiki ambacho umekianzisha, basi mimi naomba nitoe shilingi 300,000 sasa hivi kwa ajili ya kuwezesha hiki ambacho umekianzisha hapa. Asante sana.
ninakushukuru sana kwa jitihada za ndugu yetu, kaka yetu omugenzi Mwalimu Deusdedith Mombeki Kishombo. Barumuna bange kuruga Ibwera Kishonga, abana chama ba Mwalimu Deusdedith ni shaba mumpungo mkono kwa chochote kile. Ninakushukuru ndugu yangu mjomba wangu Florence Gaembile Emiliani Kategoa kutoka Ibwera Kishonga. Kwa yote yule atakayeguswa na chochote kile, ninaomba tusapoti wanetu hawa kwa chochote kile kidogo. Nakushukuru sana Comrade Faris kwa hicho ulichoweza kufanya. Asante sana. Karibu sana. Tunakushukuru sana Mzee Bitumbe kwa hicho ulichojaliwa nacho. Asante sana. Ogunawe muyango titukanya chonka nogu muyango ni murumuna wange abayango ni shubira mulio white mwako. Asante sana, nakushukuru sana Comrade Karoli, tunakushukuru sana Mzee Grigori, asante sana. Karibu sana Kategoa Emilian, tunakushukuru sana kwa hicho. Mzee Dastan Ndamgoba, asante sana. Kaka Dennis nakushukuru sana, karibu.
Naahidi kutoa 100,000.
Kaka Dennis Ndamgoba ameahidi 100,000, asante sana, tunashukuru sana kwa hicho, asante sana. Katabaro, asante sana, tunakushukuru sana. Indu, nakushukuru sana, asante. Kaka Nelson Ndamgoba nakushukuru sana. Kategoa nakushukuru pia kwa hicho. Kakangu kutoka Ibwera, asante. Comrade Ngirwa anatoa shilingi 10,000. Tunashukuru sana. Kaka kutoka Kibona Ibwera Kati, asante. Mzee Kayura, ninakushukuru kwa kuja na chochote unachokitoa. Mzee Metodi Ngaiza, asante sana. Tunakushukuru kwa kuguswa na hiki. Asante sana. Mama Polikaripo, asante. Ustazi, tunashukuru sana kwa hicho ulichojaliwa. Mama Teresa Kimanzi, asante sana. Mjumbe UWT. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana kwa hicho. Baba Thabiti, asante sana. Comrade Mwalimu, tunakushukuru sana. Asante sana. Asante mwenyekiti, tunakushukuru. Baba Thabiti, asante. Dada Rahama kutoka Ibwera Kishonga, tunakushukuru. Dada Kasilima, asante sana. Tunakushukuru Mzee Kahabwa, asante sana. Mama Suleimani Magaira, asante. Aja Kiwa, tunakushukuru. Mzee Jason, asante sana. Tunashukuru wote. Senator Mzee Barongo, asante sana. Mwalimu, tunakushukuru sana. Asanteni sana kwa kuja na kutusapoti kwa hicho tulichojaliwa. Tunashukuru sana Ustazi, asante sana. Mwalimu George, koti la baba, tunakushukuru sana. Asanteni sana. Mombe, tunakushukuru kwa hicho ulichojaliwa. Asante sana kwa kuondokana mwalimu wako, pole sana. Tunashukuru sana na ninasema Mungu awabariki. Mama Jovini, karibu, asante. Tunakushukuru sana mzee jirani yetu, asante sana kwa hicho ulichoguswa nacho. Asante Kabukoba, asante, tunashukuru. Baba Fai, asante, tunakushukuru. Mzee Shebe, Mama Shebe, tunashukuruni sana kwa hicho mlichoguswa na kujaliwa kukitoa. Mzee Namba, tunakushukuru kwa kuja mama, asante sana, tunakushukuru sana kwa hicho. Asante ndugu yangu. Mzee Rupia, tunakushukuru sana kwa kuondokewa nawe, tunasema pole na rafiki yako Kishombo. Asante Noa kununa, tunakushukuru sana. Asante Shange. Mama, tunashukuru kwa hicho mlichoguswa nacho, na tunaahidi tutatoa hesabu tuone wapi tumefikia kwa ajili ya wanetu hawa. Asanteni sana. Mama Esther, tunakushukuru sana. Mama George, asante. Asante sana. Mama, asante, tunakushukuru. Mzee Msingo, tunasema asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kitongoji chetu cha karibu kijiji Butairuka, asante. Mzee Bitumba, tunakushukuru sana. Asanteni sana, tunashukuru sana kwa hicho mlichojaliwa. Asante sana ustazi. Nai mwalimu yangu Mpora, umeondokewa na shemeji yako. Asante sana. Mwalimu,
Umoja wa Karugendo, kuna watu najua ninawasiliana nao na ulivyolianzisha, na kwa kuwa marehemu Kishombo alikuwa ni mwanafamilia kwenye ukoo wa Nestori Hans, nimejaribu kuingia kwenye namba, tutapeana namba na mimi nitashirikiana nao. Nafikiri kuna kiwango kikubwa kitapatikana ndani ya muda mfupi. Asante sana, asante.
asante, nakushukuru kakangu Dennis Ndamgoba, ahadi ya shilingi 100,000 aliyoitoa ameifuata kwa vile ni jirani, ameweza kufika na kuiwasilisha, na hiyo tunaingiza kwenye bahasha yetu. Asante sana ustazi, ubarikiwe sana. Hawa wameondokewa na mkulima wao kutoka Mgaza, asante sana. Basi nipende kuwashukuru na nirudishe kwa MC wakati tunafanya hesabu, tukiwa tunaendelea kumsubiria baba padri, tutatoa hesabu tuone ni kiasi gani tulichoweza kukipata kwa ajili ya elimu ya wanetu aliyoacha njiani babao mpendwa Mwalimu Deusdedith Kishombo. Asante sana, ubarikiwe.
Tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa aliyetangulia mbele ya haki ambaye ni kaka yake ndugu yetu Dezi, ambaye bwana Dezi ni mfanyakazi mwenzetu pale kama dereva. Kwa hiyo hivyo basi sisi kama wafanyakazi wenzake pia tumeguswa na tunawapeni pole nyote wafiwa. Tuendelee kumwombea marehemu apumzike kwa amani. Bwana ametoa, Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amina. Asante. Tunaomba Bwana Dezi apokee rambirambi yake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kama ndugu yetu Desi tunashukuru kwamba Bwana amefanya jambo lake ambalo amekusudia kulifanya. Kila jambo linafanyika kwa wakati na kila majira na kila wakati Bwana anafanya anachokitaka. Jamani, amina. Desi ni ndugu yetu, tunaabudu pamoja Pale kanisa la BICC Bukoba International Christian Center pale TAG Hamugembe. Kwa hiyo kwa niaba ya mchungaji wetu kiongozi, kwa niaba ya washirika, tumekuja hapa kama mtaa wa Kibeta ambapo Desideri anaishi. Tumekuja kwa ajili ya kushika mkono na kuwa pamoja naye katika kipindi hiki. Kwa hiyo tayari tumeshamshika mkono. Niwatie moyo kwamba mambo kama haya yanatokea na hatuna budi kuyakubali kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kusema hayo, Mungu awabariki sana.
Kwa kuwa bado tuna muda, yoyote ambaye
Watoto wetu kiasi cha shilingi 860,000 za Kitanzania. Mungu awabariki na awaongezee pale mlikotoa. Asanteni sana. Tunaomba kukabidhi kwa mwanetu Alexandra. Simama.
Naye kazi vizuri. Kwa kweli tumepokea msiba huu kwa masikitiko makubwa, lakini kazi ya Bwana hakuna mtu wa kuipinga. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Naomba nikabidhi salamu zetu rambirambi kwa mama mjane.
tunaendelea, wapendwa
Wote poleni na msiba huu mzito na wa ghafla. Mungu awape uvumilivu na wepesi wa kuvumilia machungu haya. Mimi nimesimama hapa kwa niaba ya baadhi ya wafanyakazi wa Jumuiya ya Kolping Tanzania. Tumekuja hapa kwa ajili ya mwenzetu Aristide Kishombo ambaye tunafanya naye kazi. Tumepokea taarifa hizi kwa masikitiko makubwa, lakini tunasema kila anachokifanya Mungu ni chema. Tupate uvumilivu kupita kwa Mama Bikira Maria. Asante.
Poleni sana, kwa kweli ni msiba mzito, umeacha majonzi. Sisi kama wafanyakazi wa Rukoma Luzira shule ya msingi, ambapo tunafanya kazi pamoja na dada yetu, mama yetu Madamu Kishombo, tumekuja kwa ajili ya kuani msiba na kuwapa pole, lakini kuna kidogo tumejaliwa ambacho tumekuja kama rambirambi tumekileta hapa. Basi naomba akipokee dada yetu na mama yetu na mpendo wetu, na tunazidi kuwapa poleni sana.
Ila shule ya msingi anakofundisha mdogo wetu Benedicta Kishombo. Tumsifu Yesu Kristu.
Niko mbele yenu kwa ajili ya kusoma wasifu wa marehemu Deusdedith Mombeki Kishombo. Entabuko. Omwana Deusdedith Kishombo Mombeki natabuka nsisha omubarangira boruganda rwa Abalenge abasharaga enkoko z'abakama no kubategekera. Marehemu Deusdedith Mombeki Kishombo alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1964 kijiji Butairuka, kata Maruku, akiwa ni mtoto wa nne katika familia y'omugenzi Tagot Fridi Rugaimuka Kishombo na ma Anastasia Kokutona Kishombo. Marehemu alipata huduma zote stahiki za kikanisa Katoliki, yaani kubatizwa, komunio na kipaimara na kisha ndoa takatifu. Elimu. Marehemu Deusdedith Mombeki Kishombo alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Byandilima. Baada ya darasa la 7 aliendelea na masomo ya sekondari Minja Technical School iliyoko Moshi, Kilimanjaro. Baada ya kumaliza elimu ya sekondari alichaguliwa kujiunga na chuo cha walimu Marangu kilichopo Moshi na alihitimu mafunzo yake mwaka 1986. Kazi. Baada ya kuhitimu chuo alipangiwa kazi na aliweza kufanya kazi katika vituo vifuatavyo akiwa kama mwalimu. Kituo chake cha kwanza ilikuwa ni Mpumuro shule ya msingi iliyoko kata Katerero, ambako alijaliwa pia kumpata mwenzi wake. Baada ya hapo alihamia Bwagura shule ya msingi iliyoko kata Ibwera, kisha alihamishiwa Byandilima shule ya msingi ambako ndo alikokuwa amesomea, yani akashubo Masiro. Baada ya hapo aliweza kujiendeleza Mwalimu Deusdedith Kishombo, na baadaye kati ya wale waasisi walioanzisha shule ya sekondari Maruku, naye ni miongoni mwa walimu walioweza kufundisha shule ya sekondari Maruku tangu mwaka 1997 ilipokuwa imeanza shule ya sekondari Maruku. Baada ya hapo alihamia Bukara shule ya sekondari iliyoko kata Kanyangereko, na baadaye alihamishiwa Kabare shule ya sekondari ambako mpaka anastaafu akiwa na umri wa miaka 55 alikuwa kituo hicho cha Kabare sekondari, ambako mliona mkuu wake wa shule wakati ule Comrade Mombeki Dickson aliweza kuwasilisha rambirambi za shule ya sekondari Kabare, ambacho kilikuwa kituo cha mwisho cha mpendwa wetu Deusdedith Mombeki Kishombo. Ndoa takatifu. Marehemu aliweza kufunga ndoa mwaka 1998 na Bilevina Kagemuro Burukadi na wakajaliwa kupata watoto. Wakiwa katika familia yao wameweza kujaliwa watoto wapatao 7. Deusdedith Kishombo ameacha na wajukuu 4. Umauti. Mnamo tarehe 11 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 2 usiku, uhai wa mpendwa wetu marehemu ulisitishwa kwa ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Kyetema. Marehemu wakati anaendesha pikipiki yake aliweza kugongana na gari wakati akitokea kusalimia familia nyumbani kwetu Ibwera. Aliweza kutoka Ibwera, waliweza kumuona ndugu zangu wa Ibwera, waliweza kumuona. Aliweza kupita Kansenene, ndugu zetu wa Kansene waliweza kumuona, lakini maisha yake yakaishia Kyetema. Utafikiri kana kwamba alikuwa anaaga. Kama nilivyozungumza awali, marehemu Deusdedith Kishombo, walio wengi mtajua kwamba ni mwezi mmoja amempoteza mama mkwe wake, lakini cha kusikitisha naye katika kipindi hicho kifupi mpendwa wake ameweza kumpoteza na mme, licha ya kumpoteza mama mpendwa wake. Kwetu kama familia, Deusdedith Mombeki alikuwa ni nani? Deus kwetu kama wanafamilia alikuwa Mombeki kweli kweli, na si kwa jina tu, bali kwa uhalisia.
Kama nilivyosoma awali, Deusdedith Mwombeki katika uzao wa Anastasia akiwa mtoto wa nne, alikuwa ndiye mtoto wa kwanza wa kiume na akapewa jina hilo la Mwombeki. Na kweli Omugenzi Godfrey Kishombo jina hilo hakukosea. Deus kazi hiyo aliweza kuifanya ya kusadifu jina lake la Mwombeki. Deus kwetu alikuwa kivuli wakati wa jua kali. Deus kwetu alikuwa majibu kwa masuala yenye utata. Deus kwetu alikuwa ni faraja wakati wa misukosuko. Deus kwetu aliziba nyufa pale palipotokea kubomoka. Deus kwetu kama familia alikuwa maji pale ulipofuka moshi. Lakini Deus kwetu aliweza kuwa dawa pale tulipokuwa na vidonda. Deus kwetu alikuwa muhimili kama familia. Hatuwezi kuyamaliza. Hakika twayabya twaite manzi ya tata na mae. Wapendwa, mama yetu Anastasia, hakika mliojaliwa kuweza kuingia ndani toka juzi msiba uliotokea, mmemwona hali aliyo nayo, lakini ni jambo la kusikitisha. Anastasia sio siri, alimpenda mwanae Deus na alimuita kwa jina la Mwombeki. Sio mara nyingi kumuita Deus, mama alimuita Mwombeki. Na kweli Anastasia yaya bia kama wanavyosema kama familia. Hili lililozungumzwa si kwa familia tu, hii ni hata kwa jamii nzima ya popote pale alikopita Mwalimu Deusdedith Mwombeki. Nimeweza kukutana na wanafunzi aliowafundisha kuanzia shule ya msingi, sekondari, wote wanatoa ushuhuda huo. Labda utakuwa umemkosea kwa kiasi gani kuona Mwalimu Deus Mwombeki amechukua hatua kwako. Mashahidi akina Mwalimu JJ, akina Mwalimu Kayura walioweza kufanya kazi na ndugu yetu Deusdedith Mwombeki. Na si kwa wanafunzi tu, hata walimu tuliofanya kazi na Deusdedith. Mimi Deusdedith Mwombeki nilifanya naye kazi tukikiongoza chama cha walimu wilaya ya Bukoba, akiwa mjumbe wa kamati ya utendaji akiwakilisha walimu wa shule za sekondari. Lakini Deusdedith Mwombeki muda wote utamkuta na magazeti, alikuwa mpenzi sana wa magazeti. Mtakubaliana nami ndugu walimu, tunaamini katika Tanzania hii na katika dunia hii taasisi iliyo na wanachama wengi huwa ni Kanisa Katoliki, lina wanachama wengi. Baada ya hapo, kwa Tanzania tunacho Chama cha Mapinduzi kina wanachama wengi, lakini tunacho chama pendwa cha walimu Tanzania. Tofauti, wanachama wa taasisi ya Kanisa Katoliki, wanachama wa Chama cha Mapinduzi hawamudu stadi zote tatu za kusoma, kuandika na kuhesabu. Chama cha walimu wanachama wake wote wanamudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu. Kwa hiyo ukajaliwa ukawa kiongozi wa chama kama hicho ambacho wanachama wake Comrade Buruani wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu, utakuwa unamudu stadi za uongozi. Mimi huyu ninayeongea ni mwenyekiti wa chama cha walimu wilaya ya Bukoba vijijini. Deusdedith Mwombeki alikuwa mjumbe wangu wa kamati ya utendaji mpaka anaenda kustaafu, aliacha uongozi huo. Kwa hiyo tulimtumia sana kama kiongozi. Ndugu wazazi tuliokutana nao juzi kwenye mkutano wetu, nafikiri ajenda ya mwisho iliyowasilishwa kwenye mkutano wetu juu ya nini kifanyike kwa vijana wetu wa darasa la saba, aliyehitimisha ajenda hiyo alikuwa ni Mwalimu Deusdedith Kishombo, na utafikiria alikuwa anaaga katika hali ya utani. Nilimwambia ukuchukua fomu ya kugombea, akasema hapana. Basi nikasema simama juu wajumbe wakuone, kama umetangaza nia basi twende na uhakika wa kura zako. Aliishia kucheka, lakini alikuwa mpenzi mwenda pole. Deus hakuwa na makuu. Kwa hiyo kama wanajamii wa Maruku Butairuka tumepoteza pia mtu wa muhimu. Viko vyama mbalimbali vimefika hapa kwa ajili ya kutoa rambirambi. Deus hakuwa na mkwaruzo na mtu yote, alipendana na kila mmoja, mwana umoja mwenzie, wote tunalifahamu hilo. Ndio maana leo umeona wamefika mahali hapa kwa ajili ya kuwasilisha rambirambi zao. Familia inatoa shukrani kwa ndugu na jamaa waliotushika mkono kwa muda wote tangu msiba ulipotokea hadi sasa, bila kusahau uongozi wa kanisa ambao leo unaenda kutupa Misa takatifu ya kumsindikiza mpendwa wetu Deusdedith Mwombeki Kishombo. Shukrani ziwaendee pia hospitali ya mkoa ambao wameweza kuhifadhi mwili wa mpendwa wetu Deusdedith mpaka siku ya jana tulipoutoa mahali pale. Hakika marehemu amevipiga vita vilivyo vizuri na mwendo ameumaliza, apumzike kwa amani. Asanteni kwa kunisikiliza.
Aliyeaga dunia apate kupokelewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia kwaya.
Wanakwaya, ninakulilia.
Ninakulilia usikie sauti yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Tumuombe sasa Mungu atutie nguvu na ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana Yesu Kristo aliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo aliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetutayarishia makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako Deusdedith Mwombeki. Tunakuomba pia uwatazame hao watumishi wako wanaoomboleza, uwape nguvu za kuvumilia hapa. Tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yetu hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Hawezi kukaa hapo. Hapo hapana.
Msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuae mwana ila Baba, wala hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Neno la Bwana. Nipende kwanza kuchukua nafasi hii kumpa pole sana mama yetu huyu, mama yake Deusdedith Mwombeki, kwa kumpoteza mwanawe. Inatia uchungu sana kwa wazazi kuwazika watoto wao. Hata mara nyingine wanasema laiti mimi ningetangulia mwanangu aje baadaye. Hayo yote ni mawazo yetu, ni mipango yetu, ni mafikiri yetu. Mpango wa Mungu ni tofauti na mipango yetu. Niwape pole. Nimpe pole kwanza mama ambaye tutaanza kumuita mama mjane, na kupa pole sana watoto, ndugu, jamaa na wanajumuiya wote na kanisa la Maruku. Poleni sana kwa msiba wa ndugu yenu huyu. Kwenye umati mkubwa kama huu niseme nini? Mpango wa Mungu hatuwezi kuutengua. Siku zote tunasali, tunasema Mwenyezi Mungu unijalie kifo chema. Utakuwa umepata maandalizi. Nilikuwa na maandalizi. Akinipa ugonjwa wa muda mrefu kidogo, japo mimi sio mhukumu na wewe haipaswi kuwa mhukumu, isipokuwa jambo kama hili liwe ni elimu kwetu, tujifunze kwa mambo kama haya. Ndugu zangu, nimekuwa na tafakari sana, nitawaambia watu hawa kitu gani, lakini lazima nifikie mahali niseme ukweli kwamba wakati mwingine wanadamu tunataka kusikia yale tunayotaka sisi tusikie. Nikienda kinyume tu basi huyu father ni wa wapi, kama vile anatukera eh? Kwa mfano unaweza kusikia kwamba umetolewa nani historia ya mtu nzuri kabisa ya kibinadamu nini na nini, lakini nikiwazungumzia ninyi au sisi tuliobaki kwamba tunapaswa kusikia mambo kama hayo, mtaniangalia tu vibaya au mtakunja nyuso zenu, lakini ukweli ndio huu. Tunapaswa kusikiliza na kushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, maana mambo haya umewaficha wenye hekima na kama wewe unajiona kwamba una hekima sana na una akili sana, ujue mbele ya Mungu wewe ni mpumbavu tu, una hekima yoyote. Lazima nizungumze hivi kwa sababu Roho imeniambia pia nizungumze. Deusdedith ameshapiga vita, amevimaliza. Mzee, mziki umebaki kwetu, mziki umebaki kwangu. Ngoja niwaambie, kila jambo linapotokea kwa Mwafrika alichukulii kilelele mama. Iwe ni ajali, iwe ameugua, iwe kifo cha aina gani, lazima tunasema nini kimesababisha. Na hiyo tutaanza nini kimesababisha, tutaendelea mpaka ile siku tunampeleka kaburini, lakini bado tutakuwa tunajiuliza maswali mengi. Niliposikia kifo cha Deusdedith, kwa sababu ninao waamini wengi na sio rahisi niweze kukumbuka vizuri sura ni ya Deusdedith yupi huyo, naanza kuchunguza, lazima kutatokea watu makelele. Alikuwa sio mtu wa kukimbiza sana pikipiki, ni taratibu, mtu wa heshima kabisa na utulivu katika barabara. Lakini tunashangaa imekuwaje sasa, imekuwa ndio sababu ya kifo chake. Na alikuwa yuko makini sana katika uendeshaji wa pikipiki. Mnanielewa? Mnanisoma? Kwa nini imekuwa hivyo?
Wapo boda ambao wana mapikipiki mengi wakakuzurura wanakimbia. Leo nilikuwa mjini. Baada ya kupata ajali leo ndio mara ya kwanza nimeenda pale mjini mwezi mmoja na siku moja. Nikamuona kijana pale Kashura, yani amekuja na spidi zote analala naye namna hii. Nikasema Mungu turehemu.